Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Alright, bana, we back again. By the way, hii hapa ni top story kabisa ambayo imekuwa gumzo. Hapa tulipoishia ndipo ambapo tunaendelea. Kulikuwa kuna story ambayo ina trend. Diamond alitoa kauli akiwa kwenye kampeni za Baba Levo Kigoma. Aliweza kusema hakuna kiumbe chochote ambacho kinafanya mziki ama msanii yoyote ambaye anaweza kumsogelea kwa namna moja ama nyingine. Na kauli hii ilikuja baada ya kuweza kuona alidondosha mawe matatu, na nilikuletea ile story. Msumari, nani pamoja na Sasampa zikawa zinafanya vizuri kushika trending namba 1 mpaka namba 3. So this time tumeweza kuona Suma Mnazaleti by the way ameweza kumchana Diamond vibaya mno na kumwambia hamwezi Roma Mkatoliki. Hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imetrend. Usiondoke, kaa hapo hapo, make sure unagonga like kwenye video, lakini pia drop comment yako niambie, je, unahisi ni kweli kauli hii ya Suma Mnazaleti kwamba Diamond hamwezi Roma Mkatoliki? Nini maoni yako? Usisahau kusubscribe pia, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Back in the business, back in the story. I go by the name Stefano Temo, the from Tanzania 255. Bana, Suma Mnazaleti ameweza kumchana mtu mzima Diamond baada ya kuweza kutoa kauli hiyo ambayo nilikwambia, na kama ulipitwa na story nitakuwekea link hapo chini kwenye description utaweza kuiona. By the way, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika na kusema msanii pekee ambaye aliweza kumtoa Diamond Platnumz namba 1 ni Roma Mkatoliki. Kwa hiyo mpaka sasa Diamond hamwezi Roma Mkatoliki, na kuweka pini kwamba huo ndo ukweli wake ambao ameutoa, na akasema kama unabisha uje na fact, alafu akacheka kinoma noma na kuweka emoji mbili kwamba anakimbia zake, na maana ameanzisha vagi alafu akaondoka, kama vile ambavyo anasema Young Lunya, anaanzisha vagi alafu anapita zake kushoto. So bana, hii imekuwa miongoni mwa posti ambayo imekuwa gumzo sana. By the way, this time tunafahamu vizuri ngoma ya Roma Teremsha Bunduki ni miongoni mwa ngoma ambayo inashikilia trending namba 1 mpaka this time, na ni ngoma ambayo imepokelewa kwa mapokezi mengi sana. Watu mbalimbali wamekuwa wakidondosha komenti zao kwa namna tofauti. Watu wanasema tunaenda na Roma Mkatoliki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akitoa komenti zake. Kwa upande wako sijui una kauli gani kuhusiana na hichi ambacho amekisema Suma Mnazaleti? Swali ni je, anatafuta kiki ama ameweza kutoa ukweli wa moyoni kabisa? Tuachie komenti yako hapo chini bila kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawaza nini. Hii ni miongoni mwa story kubwa kabisa ambayo imeweza kufungua trending story ama top entertainment story this time. So we back again. Make sure unakuwa live kabisa kwa kusubscribe, lakini pia kutana on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo itakuwa inakuja, then unaibonyeza mara moja. Hapo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification kila ambapo tuna drop story mpya ambayo imeweza kutufikia. Bana, till next time, bye bye, ciao.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.